Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Uhali gani mtazamaji wa Khairiyya Online Television, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Old Korogwe, wilayani Korogwe, mkoani Tanga, Tanzania, kunako Madrasati Tahdhibi chini ya Ustadhi Mahfuzu bin Muhammad ambaye ni moja katika mafanani wakubwa na makari katika fani ya usomaji Qur'ani kwa njia mbalimbali. Kabla sijaendelea kwa lolote, ni kusalimu kwa salamu yenye amani kabisa na maamkizi yaliyo mema alotuamuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote ulipo. Karibu, kama ndio mwanzo kabisa unafungua Khairiyya TV, gusa alama ya neno subscribe. Hii itakusaidia kuwa karibu nasi kwa yote yanayojiri kwa masaa 24. Mbele yangu leo niko na moja katika mafanani. Kama ushawahi kulisikia jina Ustaz Omar Kifigisa, basi akili itakupeleka sehemu mbalimbali katika fani za Qur'ani, nai, lakini na nashidi na kaswida kwa ujumla, na ipo asili na sehemu ambayo haya aliyapata. Tunapiga naye story mbili tatu hapa tuweze kushare na wewe mengi mazuri kutoka kwake. Nikuombe usichoke, endelea kubaki nasi. Karibu Ustaz Omar Kifigisa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ya afya?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naendelea vizuri.
Umetoka Dar es Salaam mpaka Korogwe, vipi familia ulivyoiacha Dar es Salaam?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mapenzi makubwa yanayoonekana kwako na Ustadh Mahfuz kiasi ambacho umeacha kila kitu na kuja kuungana naye.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tukuombee Mungu azidishe mapenzi yenu.
Amin, amin.
Ustadh Omar, kwa faida ya watazamaji, hebu watambulishe kwa ukamilifu majina yako.
Kwa majina naitwa Omar Suleiman Salum, maarufu Omar Kifigisa, na hili jina la Kifigisa ni jina la babu yangu.
Sawa sawa.
Mimi nimerithi jina kutoka kwa babu yangu akiitwa Sheikh Omar Salum Kifigisa. Sasa na mimi niliporithi jina hilo ikawa sasa naita Omar Kifigisa.
Kifigisa. Okay, na hili jina labda Kifigisa, labda tulikuwa tunafikiria labda umepewa kwa sababu ya ina tafsiri labda kwa fani yako ulionayo ama kwa tabia fulani ulionayo, lakini kumbe ni jina la babu.
Naam, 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 ni jina la babu yangu.
Okay. Ustaz Omar, wewe ni fanani, sisi tunakuona na tunakufuatilia katika upande wa fani hii ya kaswida, Qur'ani na kupiga naye, hivi asili yake hasa ni imetoka wapi?
Asili yake imetokana na walimu zangu ambao wamenilea, wamenisomesha, ndio imetoka kwao.
Katika familia labda wazee wako kuna yote ambaye ana hii chembe chembe ya ufanani?
Naam, naam. Katika familia, alhamdulillah, nimezaliwa katika familia ambayo kwamba kutokea nakuwa nayaona ya mambo yako nyumbani.
Sawa sawa. Na Asayid Sharif Hussein Badawiy ni moja katika watu muhimu katika ulimwengu huu na kazi yake aliyoifanya inaonekana, lakini moja katika sharafu ambazo unazo tunasimuliwa na wewe ndio mhusika, unaweza kutufafanulia kwamba umepata baraka ya kulelewa naye.
Na mimi naam, naam,
Ehe, hasa tuelezee ulikutana naye vipi Sharif Hussein Badawiy mpaka akakuona na akakupenda na akaona kuna kitu kwako akakuchukua mpaka leo hii upo katika kutumikia manhaji yake.
naam. Sharif Hussein bin Said Ahmad Badawiy Jamalul ni mzee wangu, ni baraka yangu, ni kila kitu kwangu, na kwa hakika siwezi kumzungumza, sina ulimi wa kumzungumza Sharif Hussein bin Said Ahmad Badawiy.
Sawa sawa.
Kwa hakika kadri nitakavyozungumza ulimi wangu hautoshi kumweleza, lakini nitaelezea kwa uchache namna nilivyokutana naye Sharif Hussein bin Said Ahmad Badawiy Jamalul.
Sawa sawa. Kwa uchache. Sawa sawa. Badawiy Jamalullail.
Nilikutana naye katika hafla ya Maulid iliyofanyika Buguruni madrasa ya Neema Maumba, ambapo kwamba pia na mimi nilikuwa katika moja ya madrasa nilizokuwa nikisoma, na tulikutana siku ya hafla ya madrasa, na Sharif Hussein alinichukua pale. Kuna kitu ambacho kwamba alhamdulillah kwa siku ile nilikifanya kikamvutia yeye Sharif Hussein na kuniinua mbele ya watu siku ile katika maulidi ile nilipiga naye.
Sasa
Baada ya kupiga naye, alhamdulillah kwa siku ile watu walifurahi sana, walifurahika sana sana sana, na mmoja wapo aliyefurahika siku ile ni Sharif Hussein. Baada ya ile hafla, alipopata Sharif Hussein nafasi yake ya kuzungumza, moja kwa moja alipozungumza akasema, nimefurahika sana na huyu kijana aliyepiga madhurufu, manake ni nai, watu wa Lamu wanaita madhurufu nai.
Wanaita madurufu. Sawa sawa.
Amesema nimefurahika sana na huyu kijana aliyepiga madhurufu,
Sawa sawa.
asimame aje hapa, nataka nimuone. Ndio mara ya kwanza nikasimama nikaenda kumsalimia Sharifu, nikagusa mkono wake.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi kiumri?
Kiumri nilikuwa nina miaka kama 15 hivi,
Sawa sawa. Sawa sawa. Ukaenda kubusu mkono wake.
ndio nikaenda kushika mara ya kwanza mkono wa Sharif Hussein. Baada ya hapo maneno aliyoniambia nakumbuka siku hiyo, aliniambia nataka ufike nyumbani kwangu Keko Machungwa.
Alikuwa Keko Machungwa, sawa sawa, Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam alikuwa akifikia, ana nyumba yake pale na kuna watoto wake, ipo Keko Machungwa. Akasema nataka ufike nyumbani kwangu Keko Machungwa kesho. Mimi nikawa sipajui. Akasema basi nitakuchukua sasa hivi, baada ya maulidi kuisha nitakuchukua kisha uje nyumbani upajue, kesho nataka uje na wazazi wako.
Sawa sawa.
Basi baada ya maulidi kuisha niliongozana na Sharif Hussein mpaka kwenye nyumba yake alipokuwa akifikia kwa Dar es Salaam Keko Machungwa pale, nikapajua. Akaniambia kesho nitakusubiri saa 10, nataka kuzungumza na wazee wako. Kwa hiyo waambie wazee wako waje hapa.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, nilifurahi kwa kuwa ni
Sahihi.
bahati kubwa kuwa pamoja na watu wakubwa kama Sharif Hussein Said Ahmad Badawi Jamalullail.
Na watu wakubwa kama Sharif Hussein Badawi.
Kwa hivyo nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikawaambia wazee wangu kwamba leo katika maulidi ya leo nimekutana na Sharifu na amenieleza baadhi ya mambo, lakini amesema yote alionieleza inabidi akutane na nyinyi wazee wangu.
Sasa.
Kikubwa amesema nataka kunilea, kunisomesha, niishi kwake, niwe mtoto wake,
Alhamdulillah.
lakini amesema kwanza nataka kuongea na nyinyi
Na wazazi, apate idhini ya wazazi na baraka za wazazi.
apate idhini yenu. Na alhamdulillah wazazi wangu hawakupata uzito na swala kama hiyo, walifurahika sana.
Sawa sawa.
Siku hiyo hiyo nilitoka na mama yangu mpaka kwa Sharif Hussein. Kutoka kwa Sharif Hussein, Sharif Hussein akawaeleza yale mambo yote ambayo kwamba alinieleza mimi kwamba ananihitaji akae na mimi, anilee, anisomeshe, Niwe mtoto wake wa nyumbani, na wazazi wangu wakafurahika, wakasema huyu tumekukabidhi na huyu ni mwanao, kuanzia sasa sisi tumekukabidhi wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wa kukutana na Sheikh Hussein.
Na Sharifu Hussein, alhamdulillah. Na hapo ilikuwa ni Keko Machungwa, Dar es Salaam.
Naam,
Ulifika vipi sasa Lushoto Irshad? Na wakati huo Sharifu akiwa yuko Keko Machungwa, ilikuwa tayari Irshad kuwashafungua taasisi
naam, naam. Irshad ilikuwa tayari. Irshad na miaka mingi.
ya miaka mingi. Sawa sawa. Kwa baada ya pale ndio mkatoka mkaenda Irshad.
Naam.
Okay.
Nakumbuka, naam.
Unafikiria ya unakumbuka?
Nakumbuka ndio ilikuwa safari ya kwanza mimi na Sharifu Hussein kwenda Lushoto, ndio safari yangu ya kwanza.
Oh, okay. Ah, mliondoka naye pamoja.
Tuliondoka pamoja mpaka Lushoto, ndio mara ya kwanza nimeingia Lushoto.
Wakati waingia Lushoto kwa mara ya kwanza, wakina nani ambao ulikutana nao kwa mara ya kwanza pale chuo kama wanafunzi wenzako katika fani hizo mbalimbali za uimbaji, nai na nyingine?
Wakati naingia pale Lushoto niliwakuta kaka zangu wengi ambao kuna Shaabani mkubwa, Shaabani mdogo, wao ndio niliwakuta wakimhudumia mzee Sharif Hussein.
Sawa sawa.
Na Sharifu akanitambulisha akasema, hawa utakuwa nao pamoja, pia ni kama wewe ni katika vijana ambao kwamba nawalea.
Sawa sawa. Wewe ulionekana na Sharifu ukiwa unapiga nai, hii ya kuimba ilizuka vipi nayo?
Naam. Kwa hakika Sharifu alinichukua kwa ajili ya kupiga nai, kupiga madhurufu. Aliniona nikiwa nikipiga madhurufu nai,
Sawa sawa.
na baada ya kunilea kuishi naye akagundua kwamba pia nina kipaji cha kuimba kasida, akaniendeleza na akafanya kazi kubwa sana kwenye kuniendeleza.
Cha kuimba.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na insha Allah thawabu zote zimfikie huko alipo.
Allahumma amina inshallah. Shughuli gani kubwa ambayo uliifanya kwa mara ya kwanza, aidha katika upande wa nai au kuimba kaswida, ambayo hutoisahau, aidha Sharif Hussein alikuwepo mwenyewe ama huenda pia alikuwa amekutuma ukamwakilisha? Ni ipi ambayo unaikumbuka kwa haraka haraka? Au shughuli ziko nyingi kweli kweli?
Shughuli zipo nyingi ambazo kwamba baada ya kutusomesha kasida mbalimbali tumeimba shughuli nyingi alhamdulillah, lakini shughuli kubwa ambayo kwamba sitoweza kuisahau ilikuwa ni riadha Lamu, maulidi ya Lamu.
Hey, hey. Okay, sasa.
Pale Sharifu aliniambia niimbe kasida na aliniambia niimbe madahtuka ya Rasulullah fakhran.
Unaijaza nayo hiyo.
Naam, aliniambia niimbe ile kasida na niliimba. Kulikuwa na wageni siku ile wengi, mmoja wapo mjukuu wa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, siku ile alikuja pale
Allahu Akbar.
katika ile hafla na nikaimba, na kwa baraka zake Sharif Hussein bin Sayyid Ahmad Badawi, kwa hakika siku ile niliimba kiajabu sana mpaka mwenyewe Sharif Hussein alitokwa na machozi.
Sawa sawa. Subhanallah.
Ndio siku ambayo kwamba sitokuja kuisahau.
Isahau. Sawa sawa. Wakati unaingia Irshad kwa mara ya kwanza ulikuta wanafunzi kama wangapi pale?
Sikumbuki, lakini nilikuta wanafunzi wengi. Ile ni taasisi kubwa, Madrasa Irshad ni taasisi kubwa, ina wanafunzi karibia zaidi ya 200.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wengi.
Kwa sasa hivi katika kazi ya kuendelezesha dawa na kumwenzi vyema Sharifu Hussein Badawiy, kwa sababu yeye ni mpambanaji katika dini, lazima aache wapambanaji. Umejikita katika jambo gani haswa katika kumwenzi Sharifu Hussein Badawiy kwa Dar es Salaam ama kwa nje na hapo?
Mimi kwa sasa kazi yangu ninayofanya ni kusomesha,
Sawa sawa.
na ndiyo kazi ambayo kwamba ametuhusia Sharif Hussein bin Said Ahmad Badawiy Jamalullail.
Sharif Hussein Badawiy.
Na nakumbuka hii kazi wakati ndio naanza ujenzi wa madrasa kule Chanika, wakati tupo katika ujenzi, Sharif Hussein alikuwa yupo kitandani anaumwa.
Sawa sawa.
Alikuwa yupo katika hali ambayo kwamba yupo kitandani hawezi kuongea. Nikawa nikiwasiliana na ndugu yangu Yusuf ambaye alikuwa ni khadim wa Sharif Hussein Said Ahmad Badawi Jamalullail. Alikuwa kule Mambrui, nikiwasiliana na ndugu yangu, nikampigia video call wakati madrasa inaanza kujengwa, na wakati tunaongea video call nikamwambia Alhabib, alhamdulillah kwa dua zako leo hii madrasa ndio tunaanza kujenga, kwa sababu taarifa yeye ya kuwa nilikopo nataka kujenga madrasa alikopoa nayo, na alinifanyia dua, na hiyo sehemu ambayo sasa imejengwa madrasa amewahi kufika na akafanya dua. Basi wakati ujenzi unaanza, nikampigia video call ndugu yangu Yusuf, akawa anamuonyeshia Sharifu namna ujenzi unavyoanza. Sharifu alivyoona na mimi aliashiria kwa mikono kunifanyia hivi dua, alikuwa hawezi kutoa sauti, lakini aliashiria kwa mikono akafanya dua, na alhamdulillah kwa baraka zake, na leo hii alhamdulillah madrasa zimejengwa mbili, ya upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume, na alhamdulillah sasa hivi tupo kwenye harakati za ujenzi wa msikiti, na huu msikiti tuna tabaruku na yeye Sharif Hussein bin Said Ahmad Badawi, tunauita Masjid Sharif Hussein Ahmad Badawi.
Badawi
Bado hatujaukamilisha, ndio tupo katika harakati za masuala ya linta, na sasa hivi ndio bado tunaendelea kuomba Waislamu watuchangie changie ili tuweze kumalizia msikiti kama ule.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Khairiyya TV, tunaendelea na mazungumzo yetu kati ya Khairiyya Media na moja katika mafanani wakubwa Ustaz Omar Kifigisa. Tunakuomba popote ulipo Tanzania, Ustaz Omar, hebu tajie namba zako za simu wakutafute, kwa sababu kheri kama hii wapo watu wanaitafuta na hawaipati, iko wapi wakafanya kheri. Kwa hiyo leo wamekutana na Sheikh Omar, hebu watajie mawasiliano yako watu waweze kukutafuta kwa ajili ya kheri hiyo.
Na namba zangu za simu ambazo yapatikana muda wote ni namba ya Tigo ni 0659666376.
Namba ni hizo ambazo unaziona hapo katika mkanda wako unapita hapo chini. Kwa hiyo tunakuomba chukua namba hizo, kisha mtafute Ustaz Omar uweze kushirikiana naye katika kheri kubwa. Ustaz Omar, tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu ambayo ni mazuri sana na yametupa faida kubwa, sio sisi tu Khairiyya, lakini na wanaotufuatilia nyuma ya kamera. Unawaambia nini wale wanafunzi ambao sasa hivi wanaotumikia mashehe zao, walimu zao, unawaambiaje katika hilo unalolifanya, hasa ukilinganisha wewe umenufaika na utumishi wako kwa Sharifu Hussein? Kwa hiyo unawashauri vipi vijana wenzio ambao nao wapo kwenye hilo bado mashehe zao wanapumua, unawaambia wafanyeje ili na wao waje wasimame, hata kama si katika fani, lakini waje waonekane watu bora kwenye jamii kupitia fadhila na ndimi za mashehe zao?
Kwa hakika nawashauri sana katika kuwatumikia hawa mabwana,
Sasa.
wawe na ukweli, wawe na mapenzi na wawapende kiukweli, watapata baraka zao na nafahati zao.
Sawa sawa.
Alhamdulillah.
Na mwisho kabisa, Sharif Hussein Badawiy hajawahi kutamkia neno lolote ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako. Ni moja katika neno bora sana, ukilifikiria tu basi hata machozi yanatamani kukushuka. Au ni ile neno mara ya kwanza alipokuambia anahitaji kuishi na wewe?
Hapana, kwa hakika nimekaa na Sharif Hussein alhamdulillah kwa miaka mingi, hata kumzungumzia siwezi, namzungumziaje?
Sawa sawa.
Sababu ni mtu mkubwa sana.
Sawa sawa. Ndio.
Uwezo wa kumzungumza Sharif Hussein sina, japokuwa nimekaa naye kwa hakika mambo mengi nimejifunza kutoka kwake,
Una. Sawa sawa.
mambo mengi nimejifunza kutoka kwake.
Na moja maneno yake ni safawatul qalbi,
Sawa sawa.
kusafisha Moyo.
moyo.
Hata ukienda ukimwambia niombee dua mzee, kwambia kwanza tengeneza moyo wako.
Ndio nikuombee Mungu.
Hapana, anakuombea lakini anakwambia dua kubwa ni kutengeneza moyo wako.
Moyo, sawa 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 sawa.
Usiwe na chuki, usiwe na hasadi, usiwe na roho mbaya, kwa sababu moyo ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu pekee anachokiangalia. Sasa je, jiulize moyo wako ukiwa una chuki, ndani ya moyo wako umejaza chuki, ndani ya moyo wako umejaza hasadi, kuwahusudu watu, ndani ya moyo wako umejaza fitna, ufitinishaji.
Sawa sawa. Upo vipi?
Je, Mwenyezi Mungu akiuangalia moyo wako akute mambo hayo
Sawa sawa.
ya chuki na hasadi? Sasa Mwenyezi Mungu kitu anachokitazama kwa mwanadamu ni moyo wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa mzee anasema safisheni mioyo.
Mioyo yenu. Mashallah. Mwisho kabisa, Ustaz Omari, unawaambiaje watazamaji wa Khairiyya TV katika kuendelea kuifuatilia Khairiyya Online TV?
Naam, nawaambia wanaoendelea kufuatilia chaneli hii, kwa hakika ni chaneli ambayo kwamba ya kidini, na kwamba tunapata mafunzo mbalimbali ya dini na tunapata taarifa mbalimbali za kidini na twajifunza, twapata ilmu. Kwa hakika ni chaneli ambayo kwamba ni nzuri na chaneli kubwa, na washauri Waislamu waendelee kuifuatilia na waendelee kusapoti, kwa sababu ndio chaneli kama hii inahitaji nguvu zao Waislamu ili iweze kuendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaambia waendelee kuisapoti kwa mafundisho mbalimbali ya kidini. Kikubwa ni hiko ambacho kwamba ninachowaomba Waislamu waendelee kuisapoti.
Sawa sawa. Na tunamaliza, lakini watazamaji wangu wanapenda sana burudani, na leo niko na Fanani.
Naam, naam, naam,
Sioni kama ni busara kukuruhusu bila kutupitia na kigongo chochote, walau hata beti moja tu ya moja katika kaswida ambazo umesomeshwa na almarhum Sharifu Hussein Badawiy, Allah ampe pepo. Tunatamani iwe hivyo ili watazamaji wangu basi waseme kweli leo tulikuwa na Ustaz Omar. Lau ungekuwa tumejiandaa umekuja na nai hapa, ungapulizia nai moja ambayo niliwahi kuishuhudia kwako siku moja nyuma, ilinishtua kweli kweli, sijawahi kuiona ile nai, ilipigwa kwa namna tofauti sana, lakini kwa sababu haujajiandaa kwa nai, hebu waimbie kidogo tu watazamaji wetu, alafu tuweze kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo.
naam, naam. Haya tumsifuni nabi ya habibi, haya tumsifuni nabi ya habibi, haya tumsifuni nabi ya habibi, haya tumsifuni nabi habibi, sote tumsalieni, tumsalieni al-Arabi, tumsalieni al-Arabi, al-Arabi. Ewe ulotulia nyoyoni mwetu ya Habib, ewe ulotulia nyoyoni mwetu ya Habib, tukupenda Muhammadu kwa ruhu zetu, tukupenda Muhammadu kwa ruhu zetu, ewe ulotulia nyoyoni mwetu, ewe ulotulia nyoyoni mwetu, tukupenda Muhammadu kwa ruhu zetu.
Ya salam, mashallah. Mtazamaji wa Khairiyya TV, sina la ziada mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Hassan Makanyo wa Khairiyya TV, nyuma ya kamera yuko Abubakar Makange akiwa ni msaidizi wa director wetu mkuu Abubakar Athmani Tandiko. Endelea kuwa nasi kwa mazuri kabisa. Kama hujagusa alama ya subscribe, tafadhali fanya hivyo ili ikusaidie kuyapata mengi kutokea hapa kwetu. Niseme kwamba endelea kubaki nasi, kisima cha maarifa na burudani. Wa ila liqa. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.